Hivi wajua kama mpaka sasa hivi kuna watu bado wanailazimisha mioyo yao kutokuamini kwamba Mama Dangote na Uncle Shamte ni mke na mume kihalali kabisa na wanaishi kihalali, si kwamba wamechukuana huku wameanza tu kuishi kiholela holela, hawana ndoa na kadhalika. Wapo watu wao ambao hawaamini, yani wanaamini kabisa kwamba hakuna ndoa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, na ndio maana wengi sana wamekuwa wakimtupia maneno ya kashfa Uncle Shamte kutokana tu na sababu ya kiumri, kwamba ukimtazama Mama Dangote ni mtu ambaye amempita sana umri ya Uncle Shamte, na Uncle Shamte ni mdogo sana, karibia miaka 10 sijui mingapi amempita Mama Dangote, na ndio maana sasa hivi vile anavyoonekana Uncle Shamte ameshaanza kuwa na mvi mvi, watu wanasema anajiweka hivyo, anafuga mindevu ili mradi tu aonekane kwamba na yeye ni mzee ama analingana na mke wake, lakini hakuna lolote. Na hilo tumelithibitisha pia kupitia posti ambazo wanaziposti familia hii wakiwa safarini kuelekea huko Qatar. Siku ya jana hii familia ilikuwa pipa ama ilianza safari kwenda huko Qatar kuhudhuria haya mambo ya kombe la dunia ya mipira na kadhalika, ukizingatia naye pia Diamond ni mtu ambaye tayari ana issue inayohusiana na hayo mambo ya Safi Bet na kadhalika. Kwa hiyo ameenda hiyo safari na mabalozi wake akiwemo Mwijaku, akiwemo Haji Manara pia na wake zake, lakini bila kuisahau familia yake akiwemo Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz, akiwemo Uncle Shamte, lakini pia kuna wengine wasanii wengine kama Mbosso na ishu nyingine kama hizi. Yaani hapa amekosekana Zuchu tu, na ni kwa sababu Zuchu yuko na ishu za kikazi pia huko nchini Marekani, lakini kufumba na kufumbua tusishangae tukamwona Zuchu Katari, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Sasa waja mara tu baada ya kumuona Uncle Shamte naye yuko hiyo kwenye hiyo safari, wakaanza kuhoji. Unafahamu kila nchi ina sheria zake, na ukiingia tu Qatar unaambiwa karibu Qatar, lakini muhimu kuzingatia ama kuheshimu mila na desturi zetu. Na moja kati ya kitu ambacho kinasemekana ama moja kati ya kitu ambacho kipo na kinatakiwa kuheshimiwa Qatar ni kwamba kama ninyi ni wanandoa basi mtaruhusiwa kulala pamoja endapo mtaonyesha cheti cha ndoa. Unafahamu? Yaani kwamba ili tuamini kwamba ninyi ni wanandoa na mnastahili kukaa pamoja ama kulala pamoja chumba kimoja, basi tuone kwamba mna cheti cha ndoa. Unafahamu ni nchi ambayo pia yani kwenye mambo ya dini ipo sana, unafahamu eh? Yes, kwa hiyo watu wamehoji, wanamuuliza Uncle Shamte, ninyi mnaoenda pamoja, je, mna cheti cha ndoa? Lakini bado watu wengi bado watu wengi pia wanaendelea kumchokoza Uncle Shamte. Kuna posti nyingine ambayo Uncle Shamte Mama Dangote aliweza kuishare, ni vile vile ni posti za hivi karibuni. Kuna harusi ambayo walihudhuria ya ndugu yao, na Mama Dangote alikuwa amevaa dress yake nzuri, akaweza kuishare hiyo posti, na pale ikaonekana comment ya Uncle Shamte akimuita mke wangu. Watu wakamwambia, wewe usiseme mke wako, sema mme wako. Hivi kweli jamani, hiyo ni heshima na adabu? Hata kama unajua kabisa kwamba huyo mtu yupo hapo ni kwamba analishwa ama anapewa kila kitu, lakini hauwezi ukamwambia eti wewe ndo, yani mzee mzima, kwamba yeye ndo ameolewa, yani wa kiume kaolewa yeye. Jamani, unakuwa ni unamvunjia mtu adabu ama heshima, yani kiheshima, si kiustaarabu. Hata ungetumia neno lolote lile la wanaita nini, yani kuvunja, yani ule ukali wa maneno, unafahamu, tafsida wanaita hivyo, ili mradi tu yani uondoe ule ukakasi. Kwa hiyo kitendo cha watu kumkosoa na kumwambia huyo sio mke wako kwa sababu wewe ndo kama umeolewa hapo, yani haijaonyesha ile picha nzuri, yani kwamba watu wanaamini kabisa kwamba Mama Dangote ndo kila kitu kwa Uncle Shamte. Yani hapo Uncle Shamte yupo tu, yani yupo tu, lakini ndo hivyo, hata hii familia tayari imeshamchoka. Na kuna mwingine nimeona akisema kwamba mwenzio hata kuposti wala ha comment kwako, wewe ndio ni kama unajipendekeza kucomment na kuposti na kufanya kila kitu. Nimeona pia hiyo comment, lakini so far hiki ndio kitu ambacho kinaendelea huko Qatar bana. Hatuelewi kama Uncle Shamte alisindikiza tu, maana yeye ni miongoni mwa wasafiri, lakini kuna huyu hapa ambaye mara baada ya kuona Uncle Shamte ameshare hizi posti za huko Qatar na za safari kwa ujumla, akauliza mmebeba cheti cha ndoa? Lakini anamwambia kwamba je, mmebeba cheti cha ndoa? Na comment nyingi sana hapa zinauliza hivyo, je, cheti cha ndoa mmebeba? Huyu hapa amecomment hapa akasema, cheti cha ndoa mmebeba wazee wangu, maana Qatar bila cheti cha ndoa hamlali pamoja. Sio kwa ubaya, lakini koni kama Alikuwa anawakumbusha kwamba ni sawa mmeenda katika hiyo nchi, lakini mnakumbuka ama mnafahamu miiko yake ama desturi zake kwamba bila ya cheti cha ndoa basi hata kama ni mke na mume hamwezi kulala pamoja. Na Haji Manara ameenda na wake zake wote wawili na bila shaka amebeba vyeti. Sasa hapo ndio itajulikana kama watapewa chumba kimoja mwanamume na wake zake wote wawili ama ni vipi, lakini Haji Manara ameenda na wake zake wote wawili. Unafahamu Haji ana family, yani ana friend sana na hii familia, lakini especially Diamond Platnumz, kwa ndo maana amekuwa ni mtu ambaye anakutana naye sana ama anachangamana naye sana. Kwa hiyo mara baada ya kuulizwa Uncle Shamte kumwambia kwamba wazee wenzangu mmebeba cheti cha ndoa, kuna wengine wakasema hawana, yani hawa hata cheti cha ndoa chenye hawana. Unafahamu wawili hawa walifunga ndoa kama sio 2015 ile, kitu kama hiko, kwenye 2010 na huko ndio Uncle Shamte aliweza kufunga ndoa na Mama Dangote, ndoa ya kihalali kabisa. Na kuna siku nakumbuka waliweza kushare vyeti vyao vya ndoa, na ndipo kaonekana umri halisi wa Mama Dangote na Uncle Shamte kwamba ni watu ambao wamepishana miaka 10, zaidi ya miaka 10, kitu kama hiko. Waliweza kushare kupost nini Mama Dangote sijui ni nani, ni hivi hivi tu story hizo, tukasema kwa mnajua kwamba sisi tumebebana tu, hatujafuata sheria, kanuni, principles na kadhalika, ndio mjue kabisa kwamba sisi tumeoana kihalali. Akaweza kuposti kile cheti chao cha ndoa, lakini hakikukaa sana wakaweza kukitoa pale. Lakini kuanzia pale kuna watu ambao kweli wakaamini kwamba watu ni kweli wamefunga ndoa. Kuna wengine bado wanaifa, sio kwamba hawaamini, bali ni ile tu kuifanya mioyo yao kuwa migumu kuamini kwamba hawa watu ni kweli wamefunga ndoa. Na ndio maana watu najua kabisa hao ni wanandoa, ni muda mrefu wapo kwenye mahusiano yao. Yuskari tu hapo ametimiza miaka kadhaa ya ndoa, leo hii eti useme kwamba mmebeba cheti cha ndoa. Wengine wanasema hawana hata iko cheti cha ndoa. Kuna yule mwingine akarudia kuuliza mmebeba cheti cha ndoa, lakini kwa hiyo wanajua kabisa nchi ya Katari si nchi ambayo mnaenda tu hivi hivi, yani ni kwamba ni lazima cheti cha ndoa kibebwe ndipo mruhusiwe kulala pamoja. Kwa hiyo bado kuna watu wanawachokoza wa watu, kuna watu wanamuona kama Uncle Shamte yani yupo tu pale. Na hakika Uncle Shamte ana safari ndefu, ana mzigo kweli kweli. Yes, na ndio maana kidogo tu Mama Dangote akionekana yuko mbali na Uncle Shamte anasema tayari mama ameshamtimua, tayari mama ameshazinguana naye. Kuna wengine wanasema eneo ameshaachana, anasema tu anko anatafuta ni mguu gani wa kuanza kuondokea ili isijulikane ama ili isionekane kwamba ni kweli amefanya nini, ameachika, nikawa ghafla, yani anaondoka taratibu taratibu. Unafahamu kuondoka kidiscipline ndio iko ambacho watu walikuwa wanakimaanisha. Anyway, hebu achilia comment yako. Je, nawe ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini kama watu wana ndoa ya kihalali? Licha ya ndoa, ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Uncle Shamte hana chochote kile ambacho anaifanyia hii familia kama baba wa familia, ila anategemea zaidi kwa hawa watu ambao wana pesa. Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.